Na ukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri itwayo Mshangao. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Agent K na Rebecca walikuwa wametoka ndani ya nyumba ambayo walihisi kwamba watu waliofuata pale walikuwa wanaondoka. Mara baada ya kusikia ilikuwa tunatoka nje, shenzi wametuwai, kwa maana hiyo wametafuta plan B. Ilikuwa ni baada ya kuona kwamba ile gari ambalo walikuwa wanategemea kulitumia kutokea pale walikuwa wametobolewa matairi na hayana upepo. Aliongea Agent Kai the Soul Cat. Kwa nini nasema plan B? Kwani plan A yao walikuwa wanaijua? Walikuwa wameshaanza kukimbia kuelekea getini wakati wakiendelea na maongezi. Nimehisi jambo, hebu simama. Akaongea tena mtaalamu. Vipi tena? Akauliza Rebecca akiwa amesimama karibu na kona ya nyumba ambako ukipita unatokea ua unaoelekea getini. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii hapa ya pili msimu wa tatu kujua nini kinaendelea. Mtunzi ni Kaich M. Musa, director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Android application ni S Mix Up, na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa na simulizi nyingi mpya ikiwemo simulizi tamu kweli kweli ya Jino kwa Jino, ambapo mtaalamu Agent Kai anaingia kwenye mission nyingine hatari kweli kweli ya kupambana na kundi la madawa kulevya ambalo lilianzishwa na brigedia wa jeshi la polisi aliyekuwa amefukuzwa jeshini mara baada ya kukamatwa na kuhusika na dili za uuzaji wa madawa kulevya katika jeshi la nchi ya Mexico. Mwisho wa siku, baada ya kumaliza kifungo chake, anaanzisha kundi moja la hatari kweli kweli, The Lady Jaguar, kundi ambalo lilikuwa linatisha kweli kweli katika nchi za Latin America. Lakini mtaalamu Agent Kai alikwenda kumtikisa so mchezo. Tuna pamoja kujua nini kinaendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu Mshangao. Tupo sehemu ya pili msimu wa tatu. Watakuwa wanatusubiri nje. Tukitoka tu tutakuwa tumeingia mikononi mwao au watatuua kabisa. Inaweza kuwa kweli mkuu. Turudi nyuma tutokee ukutani. Hii Costa nimesoma namba yake na hata jina pia nalijua. Hivyo natoa taarifa kwa balozi, vyombo vya usalama vya hapa vizuie. Je, mkuu, hawezi kuwa ni mtego sisi tuondoke kufuatilia Costa, kumbe ndugu zetu tunawacha humu ndani? Hilo nalo neno Rebecca. Kuna uwezekano wa vyote, huu ni mchezo wa giza. Ni giza na unaumiza kichwa sana. Nafikiri kwamba nibaki nichunguze kila kitu ndani wakati wewe ukifuatilia Costa ilipoenda. Sawa Rebecca. Kwa makini sana na kila kitu. Walikubaliana hivyo. Rebecca kama amerudi ndani kupitia mlango ukuta alipokuwa wamelipua ili akachunguza, wakati Agent Kai anakimbia hadi karibia na ulipo ukuta akiwa katika kasi kubwa kweli kweli ya kukimbia, akajirusha na kupaa juu hadi juu ya kibanda kilichokuwa ni cha walinzi, ambako nao alikuwa amewapa nauli ya kuwahi kutangulia kuzimu ahera madukani. Alipotua juu hakusubiri hata sekunde, kwa kuwa aliweza kuona akishapita ukuta upande wa pili kuna mti wenye tawi lililokuwa limesogea karibu na ukuta. Miguu kama ina spinning alifyatuka na kupita ukuta juu ya senyenje za umeme, mikono ikaenda kudaka tawi ambalo alikuwa amekusudia, na tawi kwa kuwa lilikuwa si kubwa sana halikuweza kuhimili uzito wake likavunjika, ila mtaalamu hakuliachia, akawa kama vile linampa lifti kutoka juu mpaka chini. Alipokuwa amekaribia ardhi kwa ukaribu kabisa, ndipo akameliachia na kutua chini. Tawi likafuata na kumkuta kashahama. Ndani ya nyumba Rebecca alirudi hadi katika chumba ambacho alikuwa amelipua bomu na ukuta vumbi la mlipuko linamalizikia malizikia. Akanyata taratibu na hadi kwenye tobo hivi husika ambalo lilikuwa na mfuniko ambao ulikuwa umefunuliwa na kuharibiwa vibaya sana. Macho yake yaliyo ndani ya miwani aliona ngazi ya chuma iliyokuwa inashuka kwenda chini. Akichungulia kwa sekunde kadhaa, kisha akakamata eneo lililokuwa limeweza kumsaidia miguu kwenda kukanyaga ngazi, na kwa tahadhari na umakini mkubwa sana akaanza kushuka kuelekea chini. Wakati akiwa anakaribia ngazi ya mwisho ili akanyage chini, aliona mtego, hivyo akaruka na kukwepa mtego ule kwa kujirusha kwa nguvu mbali wa hatua kadhaa, ambapo akajikuta akiwa anatua juu karibu na ndipo mishale kadha kadha ikaruka na kupiga pale ilipo ngazi. Ilimaanisha pamoja na kujitahidi kuruka, lakini aligusa sehemu ambayo iliweza kufyatua mtego uliokuwa umetegwa. Na kwa alikuwa hajazima receiver speaker inayopokea mawasiliano yake na Agent Kai, akasababisha Agent Kai asikie huko aliko. Vipi Rebecca, uko poa? Akaulizwa kwa sauti iliyokuwa ni haraka ya kutaka kujua. Niko sawa. Ni mtego nilikuwa nimeugusa mkuu. Ukafyatuka na kurusha mishale kadhaa ikanikuta, nilikuwa nimeshama tayari. Umeshaingia kwenye handaki? Tayari nipo kwenye chumba, nitakutaarifu kinachoendelea. Vipi na wewe? Niko kwenye kona ya kuendea mbele ya nyumba. Getini kuna vitu vimechimbiwa, mvua imeweza kuvionyesha. Nafikiri kwamba wamezika mabomu ya kukanyagwa pale. Walijua kwamba tutatumia geti kutoka. Dalili za kuwa kuna mtu eneo hilo vipi? Hapa hakuna mtu. Na ndo namalizia kuangalia kwa uzuri hapa nipate uhakika.
Endelea na uchunguzi wako, acha na mimi nifuate barabara nione kuna nini. Waliacha kuongea, mrembo Rebecca kama sogea ulipo mlango uliokuwa umejengwa kama ilivyo milango ya lifti za magorofa, na kuna sehemu kuna kioo ambacho akachungulia kuangalia mlango unatokea kwa wapi. Hakuweza kuona kwa sababu vioo havikuruhusu yeye kuona upande wa pili. Hivyo haraka sana kama ametoa kisu kilicho na ncha ya almasi akamekitumia kutoboa sehemu ambayo aliweza kuona kwa ndani, na ndipo alipoona kuna korido ambayo inaonyesha mpaka inapoishia ambako kuna ukuta. Baada ya kuona hivyo akarudi kubonyeza switch iliyokuwa imeandikwa open, lakini mlango haukufunguka. Hapo akapata jibu. Mlango uliharibiwa usifunguke. Miss Rebecca ni binti ambaye huwaga kakubuhu sana katika kazi ya kijasusi, ingawa ni kama vile alikuwa likizo kwa kuletwa huko Malaysia. Akatoa bastola yake mahali inapowekwa, akageuza kitako chake na kukita kwa nguvu sana kwenye mkebe kiboksi uliokuwa na switch zile, kikafunguka na sehemu yote ya juu kwa haraka sana. Akazifumua nyaya alizokuwa amezikuta ndani yake, kwa kuwa alikuwa kavaa gloves ya kuogopa umeme. Akazionyesha nyaya fulani fulani hivi zenye rangi tofauti tofauti, na mara mlango ukaanza taratibu kufunguka, lakini alipopiga hatua mbili mbele tu kutoka kiambazani kukaanza kuwaka taa nyekundu ikibadilika blue na kimlio cha T T T T. Hapo Rebecca moyo wake ukapiga na kuanza kuzidisha spidi ya kuhema mpaka Agent Kai huko alipo akaanza kusikia umwemo. Vipi Rebecca? Nilifungua mlango kutumia kuunganisha nyaya, maana ulikuwa umegoma, ndipo imeanza kusikika alamu ambayo nahisi ni bomu. Toka haraka huko ndani Rebecca. Sawa, ngoja nirudi ku. Hatari, hakufanikiwa kumaliza kuongea. Mlango aliokuwa ameutumia kutokea dakika moja tu iliyopita ulianza kutema cheche ndogo ndogo, hivyo ilikuwa ni ngumu yeye kuweza kurudi kupitia kule. Nini tena Messi? Shoti ya umeme mkuu. Inatokea mlango ambao nimeutumia na umejifunga, siwezi kabisa kuutumia tena. Inaonyesha kwamba utalipuka sekunde yoyote ile. Alamu imekata? Bado kaka. Kimbia hapo, kaa mbali kabisa. Unahisi utatoka salama au? Nitajitahidi bosi kutoka salama. Nahisi kwamba natakiwa nirudi kuja kuangalia uwezekano wa kukutoa hapo. Hutakiwi kukutwa na chochote kile Rebecca. Hebu fanya jambo tena kwa haraka sana. Unahisi kwamba kuna watu kweli humo ndani? Sijajua bosi, nimekimbia nimezikuta ngazi za kushuka chini, kisha kwa sasa hivi nipo kwenye sebule ambayo inaonekana kwamba watu walikuwa wakiitumia muda sio mrefu. Kuna harufu ya sigara hapa na hata sahani ya vyakula pia zilivyokuwa zimetumika muda sio mrefu. Mandhari hapo chini inafanana na kule juu. Kaka, nimechanganyikiwa sana. Nimeliona bomu kubwa sana hapa sebuleni chini ya meza ya TV. Lina dakika kama 14 tu hivi litalipuka. Shit, ulishawahi kuchukua mafunzo ya kufyatua mabomu? Siko sawa sana humo kaka. Naomba tu nisaidie kaka Kai. Usiogope Rebecca. Bado na dakika nyingi sana za kuondoka hapo. Nimekuuliza unapaonaje hapo chini kulivyo, ni kama kule kule juu? Ndio kunafanana. Nimetoka sebleni nimekuja kwenye korido hivi la kuingia vyumbani. Vimejipanga kama vya kule kule sebleni, ila huku ni vingi zaidi. Sikia kwa makini Rebecca. Nenda mwisho wa korido kisha ingia mlango wa chumba cha kushoto ambacho kinafanana na chumba kile tulichokuwa tumetokea ambacho nilikuwa nimemuona mke wa Mr. Logan. Kuna mlango ukuta utaukuta hapo, ndipo kuna njia waliokuwa wameitumia watu hao kuweza kuondoka eneo hili, na ndio maana Costa iliondoka tupo. Kimbia haraka sana. Akaelekeza mtu huyu mwenye kasi kali sana na ambaye anajua mambo mengi sana yanayohusu uhalifu, ugaidi na hata ujasusi pia. Miss Rebecca alikimbia kufuata maelekezo, jasho likiwa linamiminika mwili mzima. Aisee, wae mtamu nyie. Bosi, nilitaka kuanza kuingia mlango wa pili wa chumba kile ambacho ndipo kimefanana na chumba kile cha juu kilichokuwa kimenileta huku chini, lakini mnifanya nikimbia hadi huku. Naomba niombe kwa Mungu tu nifanikiwe. Akaongea Rebecca akijaribu kufungua marani mastaki ya pili kufungua chumba alichokuwa ameelekezwa, kwa kuwa ya kwanza iligoma kufungua. Najua nafanya nini Rebecca, ingia tu ndani kisha utaniambia. Miss Rebecca alifanikiwa kufungua mlango wa chumba, kaingia ndani ya chumba kasi bila hata kuangalia usalama wake, labda atakutana na kitu gani cha hatari ndani ya chumba kile, lakini alikutana na giza totoro tu, tena zito sana. Haraka aligusa sehemu kati ya zilizokuwa ziko pembeni ya miwani yake na akaanza kuona vizuri tu. Na hapo ndipo akaona kitanda cha futi 6 kwa 5 kikiwa kimevurugwa vurugwa mashuka, runinga ndogo ya flat screen na kompyuta moja aina ya laptop. Ushaingia Rebecca? Akauliza Agent Kai huku macho yake yakiwa hapo kwenye saa yake ya mkononi ambayo ilikuwa ni saa iliyokuwa na ikimfanyia kazi mbili kwa wakati mmoja. Pale kwenye barabara ya lami alipokuwa amesimama kwa pembeni chini ya mti aina ya mwembe, mvua kwa sasa hivi ikiwa imekata ya kudondoka manyumanyu machache machache. Nimeingia bosi, mlio unazidi kuhanikiza hapa, hata nazidi kunisogelea, sioni ambacho ulichoniambia mkuu. Akajibu Rebecca, sasa akiwa kaanza kutetemeka na kuishiwa nguvu. Messi, tizama kuta zote hapo, hazina picha au mfano wote wa saa yote ile.
Kuna runinga ndogo kushoto mwa chumba hiki tu na kabati dogo la nguo. Sogeza kabati haraka sana kisha angalia nyuma ya kabati, hakuna switch. Rebecca alisogea lilipo kabati dogo kiupana lakini urefu kwenda juu na akamelisogeza kwa shauku, ukimwomea akiomba dua kwa imani yake ya Kikristo dhehebu la Katoliki akute anachosema Agent Kai. Shabash, Agent Kai the Soul Cat ni mchawi nye au ni nini labda? Macho Rebecca pima yakamtoka kama kabano haja kubwa na chooni kuna mtu. Yalikutana na switch moja iliyokuwa ipo kwenye kimkebe chake hivi cha boksi. Lakini Agent Kai si mchawi, ni mzoefu wa hizi kazi na kukutana mambo mengi sana katika ujasusi, na ndicho wake kinamsaidia mpaka maadui zake hata rafiki zake pia aliwahi kufanya nao kazi. Wamuhisi pengine ni mchawi, lakini akili yake isiyosahau mambo mengi sana na uwezo wa kuchanganua mambo, na ndio huiwezesha hisia zake katika hali ya kuhisi na kufanikiwa kwa asilimia nyingi sana, ingawa mara nyingi hisia hizo hizo hufeli, lakini humkuta tayari ana plan B ya jambo husika. Vipi Rebecca, mimi maza ongei? Akauliza Agent Kai huku tumbo likianza kumbana, ni ishara ya wasiwasi. Nimekuta ulichokisema mkuu, nimebonyeza ukuta hapa pembeni ya kabati unafunguka. Nimeshikwa na mshangao mkubwa si maana sasa hivi ndo naona kwa chini kuna alama ya viatu hivi vilikuwa vimeingia hapa, ingawa ni sehemu ndogo sana. Akajibu Rebecca kisha kameruka kwa ndani kule. Kutoka kufunguka mlango akatupa macho kulia, akaona swichi inayofanana na ile aliyokuwa amebonyeza kwa nyuma. Hapo akabonyeza tena kisha akaanza kukimbia mbio ambazo sidhani kama hata angeahidiwa zawadi kubwa kiasi gani kama angeweza kukimbia kama alivyokuwa anakimbia hapa. Ibaki dakika moja, kimbia sana Messi. Kimbia kimbia, maana bomu likilipuka litaleta msukosuko hadi kwa kwenye hiyo njia. Akaongea Agent Kai. Na kimbia mpendwa. Agent Kai akiwa kakazia macho yake eneo lilipo lile jengo, alishuhudia kwa macho yake yaliyokuwa ndani ya miwani aliyokuwa amevaa ukitokea mlipuko mkubwa sana uliokuwa umerusha juu moto mkali uliokuwa umejichanganya na mapaa ya nyumba ile. Aise, hii ilimdhihirishia kwamba bomu lililokuwa limetegwa katika nyumba hii lilikuwa sio bomu moja tu, ni kama ni moja basi ni bomu kubwa lenye nguvu kubwa sana. Dakika chache tu eneo la nyumba ile kulibaki kama vile kumekumbwa na bomoa bomoa fulani hivi. Kati ya bomoa bomoa zinazovuma katika nchi yetu, hasa unapotokea upanuzi wa barabara. Kulikuwa na moto uliokuwa ukiwaka eneo kama kimejikusanya kifusi kikubwa kilichokuwa kimezama kwa chini kufuata handaki ambalo lilikuwa liko chini ya ile nyumba. Rebecca, Rebecca unanisikia? Rebecca, ongea nami tafadhali. Rebecca. Akapaza sauti kubwa sana akiwa anasogeza mkono wake aliokuwa amevaa saa kwa kwenye kiunganishi cha private call group network. Kimya kilikuwa kimeendelea kutanda mpaka Agent Kai ameanza kukimbilia kule karibu na tukio, pamoja na mvua iliyonyesha na sasa inashusha vinyunyu tu na kusababisha baridi kwake yeye. Ilikuwa ni tofauti, jasho lilikuwa linamtoka mwilini. Come on Rebecca, come on, come on. Nakuhitaji sana mpendo wangu, uko wapi? Unanisikia hapo ulipo? Masikio ya Agent Kai yakapokea sauti ya kukohoa kwa Rebecca na papo hapo akili yake ikapata jibu kwamba binti amepatwa na tatizo. Mara sauti ya kuhema mfululizo ikawa imekumbana na mkoromo na kama spika mbovu hivi ikawa imerindima. Rebecca, Rebecca ongea kidogo basi nijue nifanyaje. Tafadhali Rebecca mpe. Nakusikia, niko poa kidogo kaka. Rebecca kaongea kwa taabu sana na hapo Agent Kai akatabasamu. Uko kwa wapi? Kwenye ngazi nimenasa boss. Oh shit, umenasa kivipi? Njia iliporomoka kwa kishindo cha bomu, lakini uzuri nilikuwa nimeshaanza kupanda ngazi kwenda juu. Kuna kifusi ambacho kiliporomoka kikawa kinataka kunifunika, nikawa nimepambana kuwahi kudaka chuma cha ngazi cha juu kabisa ambako kwa juu kuna mfuniko wa kutoka, nafikiri ndio mfuniko huo. Sasa umenasa kivipi? Kifusi kimefukia miguu, maana kimeshuka kwa ukubwa kuja kwa juu hivi hadi ilipo ngazi, na kama ningezubaa tu kingekuwa kimenifukia mwili wote. Ila najichekecha hapa kwa nguvu ili nitoke. Hivyo hata usihofu kaka. Dakika mbili tayari umejitoa wewe mwenyewe. Ukishindwa nije nikutoe kwa kusearch pin ya simu yako ya saa. Itajulisha tu uko wapi. Ingawa naamini kwamba upo maeneo haya. Acha mimi basi nianze mchakato wa mawasiliano kuzuia nyang'au wale wasifanikiwe ila yao kutukimbia. Kumbe hujaona, usihofu. Agent Kai hajawahi kabisa kukimbiwa na kushindwa kumaliza alichokianza. Wewe pambana kujitoa huko kisha uje tuondoke. Fundi mtaalamu wa kuwanyoa wataalamu wenzake Agent Kai the Solo Cat alitoa simu yake mfukoni kisha akapiga namba za balozi Captain John Lebrons. Habari, hello, habari za Pututan. Upande wa pili uko umeongea kwa sauti ya pupa baada tu ya kupokea simu. Huku shwari nusu kama wasemavyo wajuzi wa mambo, lakini heri shwari nusu kuliko shari kamili. Tumia kila njia unayoweza kuzuia Gari aina ya Costa rangi ya kijani na iliyo na mistari ya blue. Katika mistari yake kuna maandishi yameandikwa Putat Car Tours. Watu wetu wametoroshwa humo katika hiyo gari. Mimi najaribu kuweza kufukuzia kama nitaweza kuwapata. Shida iliyopo sijajua usalama wa Rebecca, maana yeye ameondokewa na kifusi wakati akiwa anakimbia kutoka chini ya ndaki. Na ndo hasa nayemsubiria hapa, maana siwezi kuondoka bila kujua usalama wake, na hata kuondoka naye pia kama kumkimbiza hospitali kama vipi. Kwa kasi kama vile anarapu alikuwa ameongea Agent Kai, huku akiwa amewasha chombo cha kusachi pini namba ya Rebecca. Ya saa Rebecca ilikuwa imefungwa kifaa cha mawasiliano ya binafsi. Poleni sana, ila mliwaona watu wetu? Hatukufikia kuwaona, ila tumefika walipokuwa kwa msaada uliokuwa umetupa kutoka kwa mtu wako wa mamlaka ya mawasiliano. Tuliweza kufika hapa, na walipokuwa wamegundua tumewavamia, walifanikiwa kutudhibiti ndani ya nyumba yao, na wakawa wametoroka kupitia chini kwa chini hadi mahala fulani hivi. Akaongeza na Agent Kai, na mara kuna kamshale kaka amewaka kuonesha katika chombo kwamba akisogea mita 47 atafika kwenye eneo alilokuwa na research. Sawa. Ngoja nimpigie waziri mkuu hapa aweke watu wake walio makini sana huko Putatani kuzuia hiyo basi ndogo. Simu zilikatwa na pande zote kana kwamba vidole vyao vilikuwa vimepeana taarifa ya kukata. Spidi ikaongezeka kutoka kwenye miguu ya Kai kuelekea mshale wa kijani katika kifaa kilichokuwa kinaonesha ndiko haswa, lakini mara michale ile iliyokuwa na maskani yake tumboni kwake ikawa imemtaradadi vizuri kabisa katika pingili zake zinazounda six pack kwa staili ya aliyokuwa amezoea sana kwa kubana maeneo haya, na kisha ukatokea mungurumo wa kama kabano na haja kubwa hivi ambao waga anasikiaga yeye tu, na inapokuwa hivyo hata akiwa anakimbia basi huinama chini haraka sana kama paka. Akainama, macho yalikuwa ndani ya miwani yake ya kijasusi aliyokuwa amezungusha huku na huko, na kwa umakini wa hali ya juu sana katika msitu ule ulio katika maeneo ya viwanja vya watu. Mita 50 kwa taabu sana aliweza kuona taa nyekundu za nyuma ya gari, na kwa akili haraka haraka kahisi kwamba litakuwa ni basi dogo ambalo lilikuwa akiliongelea muda si mrefu, likiwa lipo kwenye spidi, ila miti miti ya misitu ya eneo hilo iliweza kuiziba sione vizuri. Hapo ajenti kake inuka kutoka alipokuwa amechumaa, akazidisha spidi kusogea eneo ambalo mshale vilikuwa vinaonyesha anakaribia na alichokuwa na kisachi, na mara akamuona mrembo Rebecca akiwa anajikokota yuko hoi kabisa. Rebecca, bosi, pole sana. Umeumia kumbe? Oh, wanatutoroka, nimewaona. Aliishia hapo akanyamaza ghafla baada ya hisia za kikomando alizokuwa nazo kukamilisha salamu katika mlango wake wa fahamu unaobeba hisia zake. Lala chini Rebecca, alipiga yowe kisha kama amejitupa chini na kumuona Rebecca akirushwa juu baada ya risasi kutoka kwenye bunduki yenye nguvu ya Kirusi, yani Kirusi Kirasha ya AK-47 kumpata mgongoni na kumtupa kwa kwenda mbele kwa kuwa alikuwa amepigwa kutokea nyuma yake. Asante Bulletproof. Fulani alikuwa amevaa ndani ya kuzuia risasi iliweza kumuokoa Miss Rebecca kwa mara nyingine tena. Zilipigwa risasi nyingine za kufuatana zikiwa zinachana chana miti na misitu kama njugu na kuanikiza kelele za bunduki za kutosha zikionekanika zinapigwa na watu wawili huku akisogea kwa kujificha. Rebecca, unanisikia? Ndio bosi, na nakuona kabisa. Niko hapa nilikodondokea kwenye dimbwi la maji. Wanakuja huku. Hivyo baki hapo kwenye dimbwi la maji. Mimi naongeza umakini kuona kama nitawaona, niwawahi, nikawape nauli. Wakati mateka raia wa Marekani wakiwa wanapakiwa katika basi dogo, jasusi wa Korea Cheng Ho na Mjapani Takasho aliyekuwa amejeruhiwa bega waliamua wao waangalie pale kwenye mfuniko ambao ulikuwa umejengwa kwa kufunika barabara yao ndogo ya chini kwa chini ambayo ilikuwa imeelekea hadi ndani ya ndaki lao lililokuwa liko chini ya nyumba. Sasa wakati wakiwaambia kina Mr. Logan watangulie hadi ilipo barabara ya lami itokayo eneo hili Koduvan Imban, kisha wakawasubiri pale. Mara akamwona Rebecca akiwa anatoka kwenye ule mfuniko wao wakiwa umbali wa kama mita 30 hivi. Hivyo wakapunguza mwendo na kuanza kumfuatilia kuangalia ni nani, na walipokuwa wamkaribia wakamuona akiwa amesimama na mbele yake kulikuwa kuna mtu, na ndipo akaamua washambulie kwa kutumia silaha zao wakiamini kwamba aliyekuwa amekuja kumfuata ndiye wendo lao Agent Kai, ambapo aliamini anasaidiwa na huyu mwanamke kwanza, wampunguze huyu mwanamke kisha wamvizie Kai mpaka wamuingize katika mikono yao. Ukimya ulikuwa umetanda, kila mmoja kati ya watu wanne waliokuwa eneo hili walibaki sehemu zao wakijificha, wakiacha tamaa ya adui mwingine na kutoka na subira. Basi iwe ni fursa sana nzuri kwake. Subira ni kitu ambacho kisichovumilika kwa muda mrefu kwa Agent Kai, hasa hasa anapokuwa katika ombwe la kutakiwa kufanya kitu kwa haraka kwa ajili ya kumaliza jambo fulani lililokuwa katika hali ya mashaka zaidi Bila uhakika, hivyo alianza kutambaa katika majani kama nyoka mkubwa aina ya chatu lililokuwa linanyatia windo lake. Akana kwenda kichwa juu kisha na ganda na kuacha macho yake afanye kazi, kisha na kwenda tena, na hii ilikuwa ni staili ya yai kwa urefu. Yaani alikuwa anakwenda akitanua kila alipokuwa anasogea, kisha anarudi ndani. Amadi Kibindoni ladi kamurika kama kawaida katika eneo lote la Putatana na maeneo ya jirani na mkoa huu. Muda huu mwanga wa radi ulikuwa ukimulika kila baada ya muda fulani, licha ya mvua kubwa ilionyesha kwa muda mrefu sana kukata. Mwanga ulisababisha macho ya Agent Kai iliyo ndani ya miwani kukutana na macho ya ana kwa ana na mtu ambaye alikuwa akifanya, yani akiwa anatambaa kama yeye alivyokuwa anatambaa. Kichekesho. Yani ilikuwa ni hatua 4 tu ndizo zilizotenganisha ni face to face. Mjapani Mr. Takasho aka Computer Man, huyu ni mtaalamu wa mapigano lakini si mbobezi sana, ila hasa hasa kwa wenzetu wazungu wanasema by professional ni mtaalamu wa kompyuta. Mjapani Mr. Takasho A Computer Man, huyu ni mtaalamu wa mapigano lakini si mbobezi sana, ila hasa hasa kwa wenzetu wazungu wanasema by professional ni mtaalamu wa kompyuta. Kwa hapa kakutana ana kwa ana na Agent Kai. Hakuwa ametarajia hata robo, kwani aliamini mpango aliokuwa umeungana Mr. Cheng Hong Hu utatimia, kwamba wasogee karibu, kwani tayari walikuwa wanaowawinda wamewajeruhi na watakuwa hawajiwezi au wameuawa kabisa. Kukutana huku tu kulimfanya hadi pumzi yake ikate maumivu ya jeraha dogo la bega alilokuwa nalo, kisha akapewa huduma ya kwanza haraka sana toka daktari maalumu Mr. Zing Rai. Jeraha lilianza kumfukuta kutokana na mshtuko wa damu iliyokuwa imechemka baada ya mshangao mkubwa asiotarajia. Akatamani angepita kulia alikokuwa amepita Chehi na asingepita huku kushoto, maana walikuwa wamegawana, mmoja ambaye kaelekea upande wa kulia ili awai mwingine aelekee upande wa kushoto, na ndipo mgao huo ukamkutanisha na mtu ambaye licha ya giza lililopo aliweza kumjua ni nani mwanga wa radi ulipokuwa umemulika. Alitamani anyoshe mikono juu kusalimu amri, akatamani kupiga kelele lakini akajiwa na jibu la papo kwa papo haitamsaidia. Akatamani arudishe mkono wake uliokuwa ukimsapoti kutambaa hadi kunyosha bastola mbele, lakini napo akahisi kwa stoli alizokuwa anasikia juu ya mtu aliye mbele yake, basi atawaiwa yeye na kuaga dunia wakati bado naipenda. Sema, naomba usiniue, mimi sina kosa lolote lile. Akajikuta anaongea kwa sauti aliyokuwa anahakikisha kwamba haifiki mbali, lakini aliye mbele yake alikuwa anasikia. Hauna kosa kivipi? Agent Kai naye akamjibu kwa sauti iliyokuwa inafanana kiasi na ile aliyokuwa ameombewa, na tayari kidole chake makini cha mkono wa kushoto kilikuwa kipo katika kifiatulio cha bastora, ni trigger iliyokuwa iko mkono wake wa kushoto. Logan ameniponza mkuu. Akaongea tena kisha akawa ameitupa bastola lake pembeni hatua kama 5 hivi kutoka alipo, na ndipo Agent Kai akagundua kwamba huyu mtu alikuwa ni muoga sana, anamuogopa yeye. Logan ni bosi wako? Akamuuliza huku macho yake akiwa anazunguka eneo lote kwa kasi kuona kama si mtego ni nini hasa anachokuwa anakitengeneza huyu mtu mwenye sura na umbo la Kijapani. Mimi niliingia kwenye kampuni ya PGB kama mtaalamu tu wa mambo ya IT, lakini alinishawishi nikajikuta nikiwa namsaidia na kazi zake zingine. Alinitoa Japani kuja kuimarisha kazi niliyokuwa nimeisomea na kuomba usinizuru, niko tayari unikabidhi tu kwa vyombo vya usalama. Mr. Takasho akaendelea kubembeleza alichoona kwake ni sahihi. Sawa, mlikuwa wawili. Niliwaona kabla hamjashambulia. Yuko wapi mwenzako? Tulikubaliana kwamba tuzunguke kwa kupitia hii miti hapa iliyozunguka kutokea mlango wa handaki, tukiamini kwamba mtakuwa mmejificha sehemu kutusubiri tujitokeze, na ndipo tumekutana tu hapa nikiwa natambaa kuzunguka miti. Ile gari niliyoiona taa zake karibu na eneo la barabara inaelekea wapi? Wanatusubiri sisi, hawaondoki mpaka tufike. Tulikubaliana hilo kuwa tuangalie kama hakijatoka kitu baada ya bomu tulikuwa tumetega kulipuka. Kwenye basi dogo mmewachukua kina nani? Watu nao watafuta mko. Hakumaliza chochote anataka kukiongea, kwani eneo la kama mita 25 kutoka walipo ilitokea sintofahamu kwa upande wao, kwani mlio wa maji yaliyokuwa yametuama ulisikika ikiwa anatoa kitu kwa nguvu kutoka ndani ya maji husika. Mrembo Rebecca akiwa mwili umezama ndani ya maji alibakiza kichwa kilichokuwa kimetokea juu, ukiwiliwili kikiwa kimebaki ndani ya maji. Alijikuta anatoka ndani ya maji kwa kasi bila kupenda, baada ya kuhisi kwamba anaguswa na kitu kisichokuwa kizuri katika mguu wa kulia. Alikuwa ni kiumbe aina ya kenge ambaye alikuwa ni kama kaingiliwa kwenye maskani yake baada ya Rebecca Kudondokea ndani ya dimbwi la maji alipokuwa amerushwa kwa risasi zilizokuwa zimekita kwenye fulana ya kuzuia risasi, yani bulletproof. Kengeule alishindwa kuvumilia kukaa dimbwi moja na binadamu huku haelewi dhumuni hasa la binadamu huyu, hivyo Kengeule akaanza mkakati wa kuondoka pale, ndipo alipokuwa katika harakati za kutoka aligusa mguu wa kulia wa anayeamini kwamba ni adui yake na kumfanya Rebeka kurupuke kwa nguvu zote kutoka ndani ya dimbwi la maji. Kama ajali alipokuwa amerukia tu nje ya dimbwi, alimkuwa jasusi wa Kikorea Cheng Hong-hu aliyekuwa katika mtambao, ingawa alishtuka sana mvumo wa kitu kinachoibuka kasi kutoka ndani ya maji na kiasi, naye aliinuka mwili kwa kubinua kiuno chake huku miguu ikiwa imepiga magoti, na ndipo akamevana mrembo Rebeka na haraka wakajikuta wakiwa wameinuana kwa kusaidiana, kisha wakatizamana na mioyo yao wote ikapiga mapigo ya mshtuko kwa kila mmoja wao. Kila mmoja pia silaha aliyokuwa kaishika mkononi mwake ilitoka na kujikuta wako mikono mitupu. Chei Hon-hu mshangao kukutana na sura ya kike, na papo hapo Miss Rebecca akatumia fursa ya jamaa kupigwa na mshangao kwa kumtwanga kichwa kilichotoa barabara katikati ya pua ya Mkorea huyu na kuvunja mwamba wa pua. Licha ya Mkorea kuwa fundi na mtaalamu wa mapigano, hakutarajia kwamba atashambuliwa kwa kiasi kile. Miwani yake ya kumsaidia kuona gizani ilimsaidia kutoka katika mashiko yake na kudondoka chini, huku naye akisukumwa nyuma kilazima kutokana na mtwango ule wa kichwa. Damu haraka iligeuza tundu zake za pua kuwa sehemu ya kutelemka kwa kasi sana kama mfereji upitishao maji ya mvua kwa kasi. Alitamani kupiga kelele na kama jikaza kiume, huku uchungu mkali ukiwa unasambaa usoni mwake. Nyota nyota shenzi. Alipandwa na hasira za uchungu kweli kweli kutokana na maumivu machungu aliyokuwa anayapata. Akasema na kisha akawa amejiseti kikakamavu, kisha akawa amekunja ngumi na kupuuzia maumivu ya damu iliyokuwa inaporomoka kutoka puani na hata kutokuona kwake vizuri kutokana na giza. Miss Rebecca macho yake yakiwa ndani ya miwani akimuona vizuri adui yake, naye alikuwa anakunja ngumi kwa kujiamini kwa kukaa mkao, yani shokodachi, mkao wa kikarate huo. Ingawa mwili wake haukuwa vizuri kwa mapigano kwa muda huo kutokana na yeye kupita katika majanga mawili matakatifu. Wataalamu wawili wenye uwezo na uzoefu wa tofauti katika mapigano walisogeleana patamu hapa. Mwanamke damu ilikuwa inavuja, akajitahidi kukodoa macho yake aone vizuri na kuziweka hisia zake za sanaa za kimapigano sawa. Alitisha kama vile anataka kumrukia Rebeka, kisha kama amerudi nyuma kasi. Wataalamu wawili wenye uwezo na uzoefu tofauti katika mapigano wakasogeleana patamu. Mwanamke damu ilikuwa inamvuja, akajitahidi kukodoa tu macho aone vizuri na kuziweka hisia zake za sanaa za kimapigano sawa. Alitisha kama vile anataka kumrukia Rebeka, kisha akarudi nyuma kasi na papo hapo akafiatuka teke iliyokutana na kigingi cha kupanguliwa na mwanadada mrembo wa kizungu. Mkorea akazungusha round kick ambayo ilivurumishwa kwa kasi ya kimbunga ikilenga kushambulia kichwani, napo pia Rebeka akawa mwepesi akainama, teke likapita, lakini kwa wepesi mkuu Mkorea akamchota mtama na kumfanya Rebeka adondoke matako. Alimanusula atumbukie tena kwenye dimbwi la maji aliyokuwa ametoka, ikabidi agalegale kwa kasi kwelikweli katika majani yaliyokuwa yamejichanganya na majimaji mengi sana ya mvua. Ikawa ni bahati kwake, kwani Mkorea alikita tu hewa, mguu wake ukatua juu ya kisiki cha mti mdogo. Hadi hasira unaambiwa hasara. Maumivu mengine katika mguu wa Chehi kwa kosa la mguu kutua katika kisiki, aling'ata meno na kujutia kwa uzembe wa kutawaliwa na hasira zaidi kuliko mapigano haya. Kama chura, Miss Rebecca alijibinua na kuinuka, kisha kama amesimama akimtizama usoni adui yake, akajua tayari kuna kingine ambacho kimeingiza itilafu katika utimamu wa mwili wa adui yake. Akatabasamu kisirisiri kifuani na kumsogelea kwa kasi kwelikweli ya ghafla. Alisimama haraka sana kurudisha uso wake nyuma, kwani alikutana na shambulio la kisu kilichovurumishwa kwa kasi kwa mkono wa kulia wa Cheki, ambaye aligundua inahitajika msaada wa silaha kupambana na huyu binti, na kinyemela akawa ametoa kisu na kuikamatia mkononi. Kisu kile kiliacha mchano mdogo mwembamba katika mkono wa kushoto mwa mwanadada Rebeka na kujikuta naye pia akiwa ametoa yale maumivu. Hasira za kuumizwa mkono naye zikasogea usoni mwake, akarusha teke kwa kasi kwa nguvu kwa mguu wa kulia upande wa paja la kushoto la Chehi, ambaye alisimamisha misuli ya paja. Teke la Rebeka likadunda. Kisu kikafyatuka tena kikiwa kimevurumishwa mivumo ya dabodabo kama raundi 5 hivi bila hata kupumzika. Kisu kimoja kilipita na kutua nchi yake kwenye bega la mwanadada na kuacha maumivu mengine makali. Hapo Rebecca kaona akizubaa hapa ataumizwa kama si kuzoleka kabisa na kumpa nafasi ya ushindi Mkorea huyu. Hivyo akaruka samasote ni sarakasi ya kurudi nyuma. Akajizungusha kwa kasi na kurudi nyuma. Lakini Chei michezo kwake haikuwa migeni, naye pia alikuwa yumo, alikwenda sambamba naye akiruka hatua kwa hatua ndefu moja. Anapokuwa ametoa Rebecca alikuwa anafika na kushambulia kwa teke au kisu akiwa anamkosa kosa Rebecca. Breki ya lazima ilifungwa na mwanadada baada ya mikono yake kutua kwenye kisiki. Hivyo akafanya hila, akawa amejipindua kwa kasi staili ya kuhama upande, na ila hiyo ikawa imefanikiwa kwa Chehi kuvamia kisiki kutokana na giza na mawingu ambalo ni ngumu kuzoeleka kiwepesi kwa macho yasiyokuwa na usaidizi wowote ule wa kuona vizuri kwenye giza kama hili. Mapaja yote ya Mkorea yalijikita kisikini na kujikuta akiwa anadondoka chini, ambako napo alikumbana na mti ambao ulikuwa umechongoka kwenda juu ukamchoma ubavuni na kujikuta akiwa anatoa mguno wa lazima. Rebecca aligundua adui kashaisha, akasimama kisha kwa kasi akawa ameruka teke kali kweli kweli na kukita kiwiko cha mkono wa adui yake uliokuwa umeshika kisu na kumfanya jamaa akiteme kisu kutoka kiganjani mwake. Mwanadada amesogea zero distance, akamfumua tena dochi teke la kidevuni yule Mkorea ambaye akajinyonga shingo akainama kama nyoka aliyekuwa anakwepa shambulio. Teke likampunyua kwenye vinyweleo vyake vya Kikolea. Chehi alijikaza kiume akajiinua haraka kutoka chini alipo, macho yakiwa yameanza kupoteza nguvu kutokana na maumivu yaliyomuingia mwilini, akakunja ngumi na kukaa staili ya mcheza boksa. Hapo Rebecca Smith akajua jamaa yake ameshakata tamaa na miguu yake, hivyo kimbilio lake la haraka limehamia kwenye ngumi zaidi. Hivyo naye akarudi tena kwenye karate na staili ile ile aliyokuwa amekaa mwanzo, mguu mmoja wa kushoto akiwa ameuacha nyuma na kukunja wa kulia ukitangulia. Chiakana viziwa aanze ili ajibu mapigo kwa nguvu zote, lakini wakati akiwa anasubiri kwa pembeni alikuwa anahisi kuna mtu, akatamani kuangalia haraka sana, akagundua anakosea, akarudi mchezoni, ikawa kashakosea kweli yani. Rebecca alimtisha na msogelea, kisha kwa haraka sana akawa ametisha tena, anampiga teke farasi la kuendea kwenye ubavu. Chiakarusha ngumi ili asisogelewe, mwanadada akawa ametoa panchi kwa nguvu kweli kweli huku amempoteza, kisha ikawa atakavyo. Hapo akampelekea mawashi teke lililokuwa limepenya barabara katikati ya tumbo kitovuni. Chehi akaiumba kurudi nyuma. Kosa jingine, mwanadada Rebecca Smith akakita kwa nguvu zake zote pembeni ya goti la Mkolea na ukasikika mlio mtamu kweli kweli, lakini mchungu sana kwa Chehi. Mguu wa Chehi katika maungio ya gotini ulivunjika kama kuni na kumuongezea majeraha mtaalamu jasusi wa kutoka Korea. Hapo Rebecca tena sifa bana, akazungusha teke la kuzunguruka na round kick kwa kasi ya kimbunga. Kisigino chake kikakita pembeni ya kichwa cha Chehi na kumpaisha hatua tatu kutoka alipo. Akatua kama mzigo katika kimti chipukizi cha mti uliokuwa umekatwa. Kidume kizunguzungu kilikuwa kimemwingia faster. Rebecca kwa kasi akamrukia na kumfumua teke la kufunua kama vile anabutua mpira baada ya shambulizi kali la timu pinzani. Mungu wangu. Yaani kile kimti kinachochipuka kilifanya kama ndio kingo ya Chehi, lakini kilishindwa himili, kikamvusha mpigwaji teke mpaka upande wa pili na kelele alipiga. Hakuweza kuvumilia maumivu haya yaliyokuwa yamefungamana. Mwanadada anapiga kama anapiga mnyama, si binadamu. Kabla hajaendelea kuchukua CV kwa mwili wa adui yake, akasikia makofi yaliyokuwa yanampongeza akipigwa kutoka upande wa kushoto hatua chache tu. Inatosha Rebecca, sikufanya kosa kuchagua kuambatana nami huko. Umenifurahisha sana tena sana. Hongera sana. Sauti ya Nyentekai ikawa imesikika. Rebecca akageuka na kumtizama bosi wake na kutabasamu. Alimuona akiwa kampigisha magoti mtu mwenye wajihi wa Kijapani. Bosi, asante sana, lakini hawa hatuna shida nao kwa sasa hivi. Tunatakiwa kuwawahi ndugu zetu. Akawa amejibu Rebecca, na alipogeuka kumtizama Mkolea alimuona akiwa anang'ata kitu ambacho papo hapo Rebecca akaweza kutambua alikuwa anatoa loki ya bomu la kutupwa. Shit. Akaongea kwa sauti kubwa sana iliyokuwa imewashtua hadi Agent Kai na Takasho, na papo hapo Rebecca akarusha teke kali sana katika mkono uliokuwa huko mdomoni mwa Chehi. Akafanikiwa kulitoa bomu katika mkono wa muhusika lililokuwa limechomoka na kuruka kwenda mbele hatua kama 10 hivi, lakini teke lile halikuacha salama kidevu cha jasusi wa Kikorea, likamvunja shingo mpaka taya na roho ikawa imeuacha mwili wa Cheng Hong. Huku bomu lilipoenda kutua lilishia kuchana mti baada ya kutua katikati yake. Huo ulikuwa ni mwisho wa uhai wa jasusi kutoka kikosi maalum cha idara ya kijasusi ya Korea Kaskazini, kitengo kinachojulikana kama KPAOFI. Majasusi waliokuwa wamekuja Malaysia wanne wakiwa na dhumuni la kukamilisha operesheni walioita mshangao.
kwa nia ya kuishangaza serikali ya Marekani kwa kuwashikilia watu wake muhimu, ila ili afanyike mazungumzo ya kidiplomasia mpaka na wao pia waachiliwe makomando wao kadhaa wanaokuwa wanashikiliwa na serikali ya Marekani, akiwemo ndugu wa rais wao. Amepata anachostahili. Pole na hongera sana Rebecca. Akaongea Agent Kai huku akiwa makini kumtizama Rebecca, na papo hapo macho yake yakiwa kwa Mjapani hakutaka kumwamini licha ya kujisalimisha kwake na kuomba asaidiwe asiuliwe, na yupo tayari kuwasaidia kina Agent Kai. Mpango uko hivyo, huyu mtu ataondoka hadi walipokuwa wamekubaliana na wenzake kwamba wanawasubiri. Atakuwa akienda huko akiwa na yumba yumba kama mtu aliyejeruhiwa sana. Kisha akifika karibu na ile basi ndogo ile atadondoka chini. Sisi muda wote huo tutakuwa tunamfuata kwa nyuma, na akijidondosha ataomba msaada wa kusaidiwa. Sisi tutatumia fursa hiyo kwa mimi kuzunguka basi upande ambao watakuwa hawafuatilii, wakati wewe utakuwa unasubiria wanaokuwa wanashuka au yeyote yule atakayekuwa ameshuka, kumshambulia kwa bunduki itakayokuwa haina kiwango cha kuzuia sauti. Sauti za risasi ya silaha zitafanya kupagawa sana. Naamini kwamba kwa kuwa katika mateka wale wapo wazee wa kazi watafanya jambo ndani ya basi, na hapo ndipo tutakuwa ushindi umeshakuja kwetu. Akatoa maelekezo mtaalamu na kumfanya Rebecca atikise kichwa kukubaliana na bosi wake. Vipi majela yako hayahitajiki kufungwa? Akamhoji. Acha nijifunge mwenyewe, niume sana unyang'au. Ingawa kama ningezubaa ningesababisha mengine, namshukuru Mungu sijasahau kabisa bado mapigano. Bado niko vizuri kidogo. Akajisifu Rebecca huku akitabasamu. Wakiwa wanamsubiri Rebecca malize kujifunga bandage sehemu ya bega na mkononi, simu ikasikika ikiwa na vibrate kutoka katika mfuko wa marehemu aliyekuwa amelala chini. Ajent alisogea katika maiti ile iliyokuwa bado na ujoto joto hivyo wa mwili, akapekua mifuko yake ya jacket aliyokuwa amevaa, akaibuka na simu mkononi aina ya Huawei. Bado ilikuwa inaita, akasoma kioo kuona kama anaweza kufanikiwa kujua jina la mpigaji. Ndipo alikutana na maandishi ambayo alikuwa akiyafahamu ni ya Kikorea. Kutokana alikuwa anafahamu baadhi ya maneno ya Kikorea, akawa amesoma na kugundua anayepiga alikuwa anaitwa Comrade Park. Hapo akawa amesugua, akapokea ile simu na kukutana na salama ya Kikorea ambayo pia haikuwa inampa shida sana kujibu na kuongea baadhi ya maneno. Chehi, lete habari. Alikutana na upande wa pili ukiwa unauliza hivi. Pole sana. Chehi amekufa, mimi ni Agent Kai Hamisi hapa wa CIA. Habari yako Comrade Park? Shenzi, simu ilitaka kudondoka huko upande uliko umepiga simu. Alishindwa kuendelea kuongea licha ya ujasiri aliyokuwa nao. Papi za midomo yake zikawa zinapiga piga tu kama vile spika kubwa ya disco inayopokea mawimbi ya sauti ya mashine kubwa ya muziki. Comrade vipi? Mbona umemwacha mwenzako mbaki kwenye gari au uko wapi? Mbona nakuona kama vile unatetemeka huko ulipo, kuna baridi sana? Alizidi kumuongelesha kwa kejeli sana. Kai, unazidi kuwaumiza watu wa Korea Kaskazini. Unazidisha hasira zetu. Leo hii umeongeza idadi ya kuua raia wetu. I say, unajua Korea tuna hasira sana na wewe. Akajikaza Comrade Park Myong Ri na kuongea kwa akiwa na hema kwa hasira sana. Wewe na wenzako wote mafala tu. Washenzi kabisa, msiojua mnafanya nini zaidi ya kurupuka kurupuka tu. Unakumbuka niliwahi kumwambia mjinga mwenzenu mmoja anayeitwa Kim Jong kwamba kunifuatilia mimi ni kukifuatilia kifo, akabisha, na mpaka leo nafikiri kwamba mnamlelea familia yake sasa hivi. Na hata kumlea, maana hana hata uwezo wa kufanya kazi ya kijasusi na hata kazi nyingine yote ile. Ndio wewe mpumbavu na wenzako mmetoka huko nchini kwenu eti je mchukue Kai, Agent Kai, eti mpaka nchini, labda Kai wa kuchongwa na sio Kai mimi. Maneno ya Shombo yalizidi kutoka kwa mbwembwe kweli kweli kutoka kinywani mwa mtaalamu wetu na kufanya huko alipo Comrade Park uso wake kukolewa kwa machozi ya hasira sana yatokayo katika macho yake. Licha ya kuwa kwake kulia ilikuwa ni adimu sana, lakini kwa maneno makali ya Shombo kutoka kwa Agent Kai alishindwa kustahimili, alishindwa kuvumilia, akalia akiwalilia wenzake na akilia kwa matusi aliyokuwa anatukana yeye na watu wake wengine wanaohusu nchi yake. Tutaonana Kai, tutaonana, nasema kwamba tutaonana, utanijua mimi nani. Umemuua mdogo wangu na leo hii umemuua rafiki yangu kipenzi Jehi. Naumia Kai, naumia we mtu. Huna cha kunifanya comrade. Nafikiri bado unahitajika kuendelea kujinoa tu kufika mahali nilipo. Au umesahau nilivyokuwa nimekukosa kosa kule Australia mji wa Graz? Uko wapi nije nikupime ubavu kidogo, labda umebadilika na ukaweza hata kunisumbua sumbua kidogo. Maneno ya kejeli yakawa yamezidi uvumilivu kamshinda Comrade paka kamekata simu na kuitupa chini. Mjinga mmoja. Anataka kunitishatisha mimi. Akasahau kwamba mimi sitishwi na mtu yoyote yule. Akaongea Agent Kai kisha kama ichukua ile simu na kuiweka katika moja kati ya mifuko mingi iliyo katika suruali aliyokuwa amevaa aina ya Timberland ambayo ilikuwa bado ina maji maji ya kutosha.
Ulisema unaitwa Mr. Takasho, si ndio? Akamgeukia Mjapani na kumuuliza swali. Ndio mkuu, akajibu Takasho akiwa bado kapiga magoti. Ulielewa plani yetu niliyokuwa nikiongea hapa na kumwambia huyu binti hapa? Eleza tena mkuu. Akaomba maelezo yarudiwe. Agent Kai akarudia kuelezea kile ambacho alikuwa anamuelekeza Rebecca kuhusu watakayo kama yafanywa na Takasho, yatakayowafanya Rebecca na pia atakayo kama yafanya yeye. Sasa umeelewa ndugu? Swali baada ya maelezo kama yamebandikwa Takasho ambaye kwa sasa hivi alielewa kila kitu. Nimeelewa mkuu. Naomba tu msikose mkanishambulia. Kama nilivyokwisha kusema, mimi sina mambo ya kupigana na hata mirisasi yenu mimi ni mtu wa IT tu, na ndicho ambacho kilichoniponza kwa kweli mpaka nikanikutana na Mr. Logan. Alikubali ameelewa Takasho kaka angalizo na pia kujieleza tena maelezo ambayo alikuwa akimueleza Agent Kai wakati alipokuwa amejisalimisha kwake. Unahitajika kuwa makini na wewe mwenyewe pia. Kama ujuavyo, sehemu yoyote ile ya mapambano, hata kama huhusiki na mashambulizi, unatakiwa kujiongeza kwa kuwa makini na kila tukio katika kuokoa maisha yako. Rebecca alimwambia Agent Kai na akatingisha kichwa kukubali kinachosemwa na Rebecca. Unatakiwa kulala chini bila kujiinua utakapoona Rebecca ameanza kushambulia ile kufuata nyuma. Agent Kai akaongea kwa akiwa anafungua begi lake ili atoe vitu atakavyokuwa ameviunganisha, ikawa ni bunduki. Rebecca naye ameweza kujifunga jela yake akawa amehamia kuunganisha na pia kama alivyokuwa ameunganisha bunduki ya Agent Kai. Na baada ya dakika chache wote wakawa wameshika mikononi bunduki aina ya Civil War Colt Revolver CWCR. Wakaangaliana pamoja na giza lililopo waliweza kuonana vizuri tu kwa msaada wa miwani yao iliyokuwa inaonyesha vizuri tu maeneo yale. Inuka Takasho, muda umefika wewe kumlipa anachostahili Mr. Logan. Maana ni mshenzi sana kuhusiana na mambo kama haya ambayo huna shauku nayo kabisa. Akaongea Agent Kai kumwambia Takasho huku mkono wa kulia ukimuonyesha ishara ya vitendo kwamba ainuke kutoka alipokuwa amepiga magoti juu ya majani. Safari ya kuelekea ilipo basi ndogo ya Costa ikaanza mbele akiwa katangulia Mr. Takasho. Idadi ya mateka mliokuwa mkiwashikilia ni wangapi? Swali kali imetoka kwa mwanadada Rebecca kuelekea kwa Takasho baada ya kwamba walikuwa wametembea kwa mita kama 10 hivi. Wapo 11. Akilekea anapoelekea tu na maisha yake yatakuwaje? Na je, atapona wakati wa mashambulizi ya pande zote wanazokuwa atakapokuwa ameanza? Watoto wako wangapi? Akahoji tena Rebecca. Kuna vijana wa umri wa kubalehe wawili katika kila familia ya mwanasayansi mmoja. Ina mtoto mmoja na hivyo mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Pia wapo ambao nao pia wana umri unaokaribiana, wote wa kike ni wadogo. Wapo katika hali gani? Mmoja mdogo ana wiki sita toka sisi tufike hapa Putatani, anaumwa malaria, yupo katika dozi ya malaria. Wengine wako na hali gani? Ukiacha huyo mtoto anayeumwa. Kwa kweli wako salama tu. Wazee wetu maprofesa hapo katika hali gani? Akazidi kuhoji Rebecca, na katika upeo wa macho yao walianza kuliona gari dogo likiwa limepaki pembezoni mwa barabara ya rami. Wazee wenu ndio watu ambao walikuwa wakipewa matunzo bora sana. Hivyo kwa wao hakuna chochote kile kinachowasibu au kilichokuwa kimewahi kuwasibu zaidi ya wao tu kunyimwa uhuru wa kutembea kwa mwezi wote huu. Walikuwa ni watu wa kufungiwa tu bila sheria ya mahakama iliyokuwa imewakuta na hatia. Maelezo marefu alikuwa amemaliza Takasho, kisha Agent Kai kama mkamata mgongoni na kumbinya begani akimaanisha akae, achuchumae vyovyote atakavyokuwa ameweza. Tumefika sehemu sahihi ya wewe kuondoka na kufanya kile ambacho tulichokipanga. Kwenye gari mliacha nani na nani? Akaongea kirefu kidogo Agent Kai kisha kauliza. I say, hakuna tena la kuwazuieni nyinyi kuweza kuwachukua ndugu zenu. Wamebaki Mr. Logan mwenyewe, Dr. Zing Rai, Hasani Sadiki na mwanamke mke wa Mr. Logan, Mrs. Zahara. Msijiamini sana, hofu yenu ningeomba iwepo kwa Bwana Logan kuwaua watu wenu atakapokuwa amezidiwa. Akajibu na kutoa angalizo Takasho. Agent Kai akamtazama Rebecca na kuna ishara akawa ameongea katika kutahadharishana. Tunabadili mpango kidogo. Rebecca, utabaki hapa na Takasho, mimi nasogea karibu kabisa na gari. Na nikishafika sehemu ya karibu zaidi nitakujulisha, kisha wewe utamwachia Takasho aanze aende kwa staili ambayo tulikuwa tumepanga. Naamini kwamba wakimuona tu wataelekeza mawazo yao yote kwake, na ndipo mimi nitakapokuwa nimesogea kwa ukaribu zaidi na gari na plani ikaenda vile vile, mashambulizi utaanzisha Rebecca. Maelezo yakatoka kwa fundi mtaalamu The Soulcat Samko. Akajibu Rebecca kukubali alichokuwa ameelekezwa, kisha kama amechuchumaa zaidi akiwa nyuma ya Takasho. Tafadhali Mr. Takasho, naomba uwe makini sana, maana ujanja wote ule utakaojaribu utakugharimu vikali sana. Kwa kutawanya ubongo wako kwa risasi moja tu.
Akatahadharisha Agent Kai, kisha hakusubiri maelekezo zaidi, akawa ameinuka huku kama anaruku katika swala, kama ameanza kuondoka pale akiwa katika hali ile ile. Alisogea upande kana kwamba anazunguka kitu. Baada ya hatua kadhaa hivi akawa sasa kashazunguka upande tofauti na walikokuwa mara ya kwanza. Bunduki mkononi alinyata mpaka sasa akawa anaiona ile gari basi ndogo aina ya Costa hatua 10 tu hivi. Tayari msogeze mbele kidogo kisha mruhusu aanze uigizaji wake. Akikosea tu mlipue. Mimi hapa nilipo nimejificha nyuma ya mti hapa, naona ndani ya minibus jinsi kulivyo. Watu wetu wamefichwa chini ya viti. Mr. Takasho alijinua pale alipokuwa kisha kama amepiga alama ya msalaba kwa imani yake, akimaanisha kwamba anavyojua yeye na mimi naamini alikuwa ameomba Mungu amsaidie. Akainua hatua ya kwanza, moyo wake ukiwa hauna ujasiri, anatetemeka, lakini hatua 5 hivi akajitokeza kwa kutokea kwa nyuma ya mti, na kweli waliokuwa kwenye minibus aina ya Costa, hasa ambaye alikuwa amekaa kwenye usukani wa dereva, Hassan Sadiki, jasusi wa zamani wa asili ya mtaalamu wa kucheza na kompyuta na kugushi mambo, alipomuona aliwashtua kina Mr. Logan na Dr. Zing Rai ambao wao walikuwa wako busy ni makini kuwalinda mateka wao, huku wamelazimisha wainamishe vichwa vyao chini. Mr. San, ili kuhakikisha kwamba wanayemuona kweli ni mwenzao, alipiga taa fulu kisha akawa ameizima. Alipohakikisha kwamba anayekuja ni kweli ni Takasho, aligeuka alipo Dr. Zingrai na haraka sana akawa amefunga mlango wa dereva uliokuwa upande wake. Mwigizaji Takasho alipokuwa amefikisha hatua 8 hivi ili afike minibus, akajidondosha chini na mpango ukawa umefanikiwa kwa asilimia za kutosha, kwani Hassan Sadiki alikuwa ametoka ndani ya minibus akiunga mbio kuelekea alipokuwa ameanguka Takasho. Mzee kucheza na furu Sergeant Kai the Solo Keti alisogea akinyata kuhakikisha kwamba hasababishi kelele yoyote ile, lakini kwa kasi iliyokuwa na tahadhari ya kutosha mpaka kwenye dirisha la kwanza la kutokea nyuma ya minibus, na akawa ameweza kuchungulia ndani ya minibus husika na kuona watu aliokuwa amewatambua katika fikra zake kwamba hawa ndio wale watu ambao waliosababisha yeye kuja Malaysia. Kuanzia siti ya pili kutoka mwisho walikokuwa wamelazwa watoto wakiwa wamefungwa kamba miguuni na mikononi pamoja na vitambaa vyeusi machoni wasiweze kuona. Siti za kutoka mbele zile pia walikuwa wamepangwa watu hivyo hivyo kwa staili ya kulazwa chali chali. Hapa mlinzi ambaye alikuwa akiwaangalia watu hawa wasilete jambo lote lile, licha ya kwamba walikuwa wamewafunga hivi, alikuwa ni mtu aliyekuwa amemtambua mara moja kwamba ndiye hasa adui mkubwa, muongoza mpango huu uliokuwa unawasumbua yeye na serikali yake. Akasema katikati ya pande za siti zote zilizokuwa zimegawanya katika gari la abiria, Mr. Logan Puteli aka Master Plan MP, macho yake alikuwa akiangalia nje ya gari hili kupitia dirisha mojawapo kule alipokuwa amejidondosha Takasho, na Hassan Sadiq akawa amemkimbilia huko. Mbele kabisa ya gari karibu na siti ya dereva walikuwepo watu wawili, mke wa Mr. Logan, Mrs. Zahara Logan, na mtu mwingine ambaye Agent Kai hakuweza kumjua kwamba ni nani. Lakini huyu ni mtu muhimu sana kwa Master Plan, ni daktari mtaalamu wa masuala ya sura za binadamu, plastic surgery, Dr. Zing Lai, anayemiliki kliniki maarufu sana katika jiji la Kuala Lumpur inayojihusisha na mambo ya plastic surgery na hata kurekebisha kitaalamu sura zilizopata matatizo mbalimbali. Kliniki yake ikifahamika kama Dr. Lai Clinic. Master Plan akamtumia mtu huyu katika masuala yake mbalimbali ikiwemo kumbunia sura za bandia na akawa anazivaa. Shambulizi la ghafla la risasi likawa limeweza kuwashtua watu wote waliokuwa ndani ya minibus. Mr. Beka alifanya yake, aliweza kufyatua risasi kutoka katika bunduki yake katikati ya kifua cha Mwarabu kutoka Syria, mfanyakazi mkimbiaji wa idara ya kijasusi ya Syria, Mr. Hassan Sadiq. Risasi moja ya kifua ikifuatia nyingine ya chini ya kidevu iliweza kumrusha kutoka anapotoka, na kwa kuwa bunduki wanaweza kuwa wanatumia na Rebecca na Agent Kai zilikuwa ni bunduki zenye nguvu sana. Msilia alirushwa mpaka karibu na mlango wa minibus. Alipotua tu tayari uhai haukuwepo kwenye mwili wake husika, roho ilikuwa imeshatoka na Israeli, malaika Israeli mtoa roho, alikuwa kashafanya yake. Kilichoendelea msikilizaji, je, walifanikiwa kuwakomboa hapa au mambo yaliongezeka zaidi? Kumbuka jamaa kashaambia ni muda wa kuwachukua watu, lakini wewe makini kwa sababu huyo mtu akuitwa Logan Anaweza kuamua kuwachapa risasi na kuwaua wote kwa sababu ya kushindwa. Kwa hiyo wawe makini sana ili kuweza kuwapata ndugu zao wakiwa salama salimini. Ilikuwaje ikawaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Lakini mambo bado ni mengi, muda mchache. Tuna sehemu tatu mbele za kuendelea kuweza kumaliza simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Na alikuja kufanya operation Mshangao kutoka kule kaskazini ameshashangazwa tayari na bado atashangaa. Hapa tunaongelea Comrade Park. Bado na nafasi nyingi ya kushangaa baada ya yeye pia kumalizwa. Ngoja tungoje msikilizaji, mambo yatakavyokuwa katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa tatu. Bye bye.